Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 22 Disemba hadi tarehe 27 Disemba 2024. Machache kati ya mengi tuliokuandalia siku ya leo ni pamoja na wazazi watakiwa kuangalia na kuongeza ulinzi kwa watoto wao kipindi hiki cha sikukuu. Vikundi vya usafi kata ya Chamwino vimetakiwa kufuata sheria na taratibu za uendeshaji miradi. Na katika michezo, Dodoma Jiji FC yatarajiwa kukutana na Mashujaa FC katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Nitakaye kusomea matukio ya wiki siku ya leo ni mimi Asteria Frenki. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Katika sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, wakazi wa Jiji la Dodoma wametakiwa kuzingatia ulinzi kwa watoto wao na kuhakikisha maandalizi yao ya kwenda shule yamekamilika. Hayo yalisemwa na mstahiki meya wa Jiji la Dodoma, Profesa Davis Mwamfupe, alipokuwa akizungumza na waandishi wakati wa kutoa salamu za Krismasi na mwaka mpya.
Salamu kwenu waheshimiwa madiwani, watumishi wa halmashauri ya Jiji la Dodoma na wananchi wa halmashauri ya Dodoma kwa ujumla. Hongereni sana kwa kazi ambazo mnazifanya, kazi za ujenzi wa taifa na zile kazi ambazo mnazifanya katika kujipatia riziki zenu binafsi. Nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri katika sikukuu hizi zinazofuata ambazo ni sikukuu ya Christmas na ile ya mwaka mpya, nikiwa na imani kwamba Mungu amewajalia katika kufikia hatua kama hii. Lakini tukumbuke kuwa msimu kama huu unaambatana na makusanyiko makubwa ya watu wakisherehekea hizi siku. Lakini wakati huo huo tukumbuke tu kwamba huu ni msimu wa mvua. Kwa kujumuisha matukio yote haya mawili, mimi ni wasihi sana tunaposherehekea hizi sikukuu tuchukue tahadhari za kiafya, lakini tuchukue tahadhari za kiusalama barabarani na hata katika maeneo ambayo yapo katika maeneo yanayotuzunguka. Najua Dodoma ni mahali shwari, lakini pengine haina haja hata kuwa na jeuri kwamba popote naweza kutembea. Hapana, tuchukue kila tahadhari inayohusika. Katika nafasi kama hii tukumbuke kuepusha watoto kupita maeneo peke yao, vile vile kupita maeneo ambayo yanakuwa na mafuriko. Mchukue tahadhari hizi na wasihi sana wananchi, lakini niwatakie kila laheri katika hizi siku, isipokuwa tukumbuke vile vile kwamba kwa wazazi walio na watoto wa kuwapeleka shule tufanye maandalizi mazuri, na wazazi wenye na watoto wanaokwenda kidato cha kwanza tufanye maandalizi ya kutosha, na tuhakikishe tunatumia nafasi hii kuhakikisha kuwa watoto wanakwenda kupata elimu ambayo ni haki yao. Huo ndio mwisho wa salamu zangu za sikukuu za Christmas na zile za mwaka mpya. Nashukuru sana.
Mtendaji wa kata ya Chamwino, Venus Lucas, aliishukuru serikali kwa kuwapelekea mradi wa majaribio wa uchakataji chupa za plastiki kwa lengo la kupunguza taka katika maeneo ya makazi. Aidha, aliwataka wanavikundi kushirikiana katika kuendeleza mradi ikiwemo ulinzi wa vifaa.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Wizara ya Muungano na Mazingira kwa namna ambavyo ametuona kata ya Chamwino na kutuletea mradi mzuri kabisa ambao ni mradi ambao utatusaidia sisi kuondokana na taka ngumu katika mitaa yetu. Mradi huu kama ulivyotambulishwa ni mradi wa majaribio, na mradi wa majaribio una mambo muhimu kama yafuatayo. Kwanza kabisa, sisi kama tuliopewa Mwasomandu tumepewa dhamana ya kuendesha huu mradi, inatakiwa tuwe mfano wa kuigwa. Mfano wa kuigwa kwa maana haya majaribio yasiishie kufanya tu majaribio, kiwe ni kitu ambacho ni endelevu, sisi tutaweza kukiendeleza kwa namna ambavyo tumepewa mafunzo na namna ambavyo tunataka kiwe. Mwendelezo wake ukiwepo ni pamoja na kuhakikisha mafunzo tuliopewa na wataalamu wetu tunayaishi, hatuendi nje ya mafunzo, tufanye ndani ya mafunzo ili tusiweze kurudi nyuma tulikotoka.
Kwa upande wake, meneja wa dampo la Chidaya, Peter Madano, alisema mradi utawasaidia kwa sababu idadi ya taka zitakazokuwa zikienda dampo zitapungua.
Kwa majina naitwa Peter Madono, ni meneja wa dampo la kisasa Dodoma. Mradi huu na mimi naweza kusema kwa upande wangu umenigusa pakubwa, kwa sababu lile dampo limejengwa kwa kuwa na kipindi maalum cha matumizi. Sasa kadri taka zinavyokuja nyingi, maana yake hata ule muda unaweza kuwa usifike. Lakini tukipata mradi huu wa kuchakata hizi chupa, maana yake hizi chupa zitaenda dampo. Taka ambayo tukutegea tupate tani 5 ngapi? Sasa hizi zingine zitakuwa zimebaki wapi? Zimebaki mjini, na mwisho wa siku zitakuwa zinachakatwa hapa. Sasa kwa wanakikundi, hivi vikundi viko 7. Mimi nadhani mkae kwa busara kubwa. Vikundi ni vingi. Vikundi 7, kila mtu ana akili yake. Kila mtu ana maono wake. Lakini natamani kwa Chamwino, kama ilivyokuwa mkurugenzi alitamani kwamba Chamwino akapewa huu mradi, pia tunatamani Chamwino ikawa mfano kwa Tanzania nzima. Leo tumeanza na huu mradi mdogo. Naamini tukienda vizuri, kesho na kesho kutwa unaweza kaja mradi mkubwa zaidi. Tukatoka kwenye mradi wa kuchakata labda tani 1 kwa siku, tukapata mradi wa kuchakata tani 10. Tutafikeje tukiwa wamoja? Tukubali kwamba ni mradi ni wa kwetu. Yawezekana tulianza kwa makando kando machache machache, lakini tusimame kwamba tuone hiki ni kitu cha kwetu. Dr. Kamukulu hata kuwepo engineer, ni sisi sasa tuupokee. Tukishaupokea tukae. Na maana tukishaondoka nyie kama jamii sasa wana Chamwino, wazoaji taka wa kata ya Chamwino, mkae muone tunaanzeje, tunatokeje na tunaendelea wapi. Matumizi yangu ni makubwa sana, hamtashindwa. Tutatoka hapa kesho na kesho kutwa tutajenga jengo lingine kubwa, watu watatoka hata Kenya kuja kujifunza kwetu.
Vikundi vya usafi kata ya Chamwino vinatakiwa kufuata sheria na taratibu za uendeshaji mradi ili kuepukana na migogoro wakati wa uendeshaji mradi. Hayo yalisemwa na afisa maendeleo ya jamii kata ya Chamwino, Cecilia Oswango, alipokuwa akizungumza na wanavikundi kwenye mafunzo ya matumizi ya mradi wa uchakataji chupa za plastiki.
Chamwino oye! Vikundi safi? Tuko wangapi hapa? Tuko 7, sio? Vikundi 7, si ndio hivyo? Jamani, mimi wengi mnanifahamu, naitwa Cecilia Oswago, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Chamwino. Nafikiri wenzangu wataalamu wamezungumza. Wengi wao wanazungumza umoja, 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 commitment, si ndio hivyo? Uzuri sisi tuna uzoefu, si ndio hivyo? Tumetoka kwenye vikundi, si ndio hivyo jamani? Sasa kama tumetoka kwenye vikundi, tunajua vikundi vinaongozwaje. Kuna kanuni, taratibu na sheria zetu ndogo ndogo ambazo tunafanyaje? Tunajiwekea. Tunaamini kabisa kwamba serikali yetu ya Tanzania hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ukija kuangalia Dodoma tuna kata ngapi? 41. Chamwino ndo kata pekee ambayo tumeletewa nini? Huu mradi. Kwa hiyo mimi niwaombeni sana sana sana. Tuna imani kabisa mradi wetu utakuwa ni mradi nini? Endelevu.
Naye afisa afya usafishaji jiji la Dodoma, John Lugendo, alikuwa na haya ya kusema.
Kama mna matatizo, kama hamna umoja, hiki ndio kiwe chanzo cha kuwafanya muwe na umoja. Yaani madhaifu yenu, mapungufu yenu myaweke pembeni. Mkiendekeza madhaifu na mapungufu, huu mradi utakufa. Kama alivyosema dokta, ikitokea mota imeharibika hamtengenezi. Sijui hivyo visu, maanake hilo dude linatumia visu humo ndani, huwa vinaisha, vinahitaji kunolewa au kuwekwa vingine, hamuweki. Jumba limefungwa tu, mlinzi analinda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nani, afisa maendeleo ya jamii atapeleka ripoti kwa mkurugenzi kwamba ule mradi wanaouendesha wamefeli. Kwa hiyo mkurugenzi atatafuta njia nyingine, mawili. Anaweza akatafuta mtu akamkodisha. Sasa ubaya ukikodishwa, maana yake wewe ukileta chupa, kwa kuwa yule ni mtu binafsi, atakupa masharti. Safishia huko, lete hapa zikiwa safi. Sasa unaona, wakati kitu ni cha kwenu, mkitunze. Wanasema kitunze kidumu.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeanza kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha usafi unaimarishwa katika kipindi hiki cha mvua ili kupunguza na kuepukana na magonjwa ya mlipuko. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha usafishaji na udhibiti wa taka ngumu Dickson Kimaro alisema kuna baadhi ya wananchi wamekuwa hawafanyi usafi ipasavyo.
Kwa kweli jiji la Dodoma linakuwa safi na wananchi wa Dodoma wanajiepusha na magonjwa mbalimbali ya kuharisha na kutapika, hasa katika kipindi hiki cha msimu wa mvua. Na tuliamua kuanza kufanya ukaguzi wa shughuli za usafi wa mazingira kwa kuunda timu mbalimbali ambazo zilijumuisha maafisa afya na maafisa mazingira kutoka katika division ya afya na ustawi wa jamii, lakini na kitengo cha usafi na usafishaji. Tulianza zoezi hili jana tarehe 19 ambapo tulikuwa na zoezi hilo katika kata ya Kilimani, kata ya Tambukareli na Kikuyu Kusini. Tumebaini mambo mengi, watu wengi maeneo yao ni machafu. Wengine tulikuwa tukiendelea kutoa elimu na kuelimisha namna ya kuyaweka mazingira yao masafi, hasa mita 5 kuzunguka biashara zao, makazi yao na maeneo mbalimbali. Lakini kuna wengine ambao kwa kweli wamekuwa matatizo yao yakijirudia mara kwa mara. Wale wote walikamatwa jana, na jana tulikamata karibu watu 20 ambao walipelekwa katika sheria ndogo kwa ajili ya kupigwa faini. Lakini leo mmeshuhudia tumeendelea na ukaguzi katika kata ya Uhuru, kata ya Madukani, kata ya Viwandani na kata ya Majengo. Tulikuwa tunakagua maeneo ya mamalishe, tukakagua migahawa, tulikuwa tunakagua nyumba za kulala wageni, tulikuwa tunakagua makazi kwa maana ya kaya kwa kaya, lakini tulikuwa tunakagua na biashara. Lengo lote ni kuhakikisha kwamba kwa kweli kila mtu anajua anatimiza wajibu wake wa kufanya usafi kwenye eneo lake. Na tumebaini wengi walikuwa wanajitokeza wanafanya usafi, lakini kuna maeneo ambayo tumegundua ni machafu sana, maeneo ya baa na maeneo ya mamalishe na baadhi ya migahawa. Sasa maeneo kama haya ambayo kwa kweli tumebaini yana changamoto kubwa kama hizo, kama ambapo pale tumeenda airport nyuma ya msikiti wa Gaddafi pale, tumebaini kwamba kuna lodge moja pale inaitwa Msangi Lodge. Ile kwa kweli imekithiri kwa uchafu. Ile kwa kweli kwa mujibu wa sheria ya afya ya jamii, tumeamua kumpa hati ya kufunga mpaka hapo atakapofanya marekebisho, alafu baada ya hapo ataendelea na biashara yake. Lakini kuna eneo lingine ambalo watu tumemwambia arekebishe na wafanye usafi, ni eneo ambalo tunasema eneo opposite na Royal. Ile eneo zile baa zilizoko pale tumeendelea kukagua tukakuta wanatiririsha maji taka, lakini eneo ni chafu, na leo tukawataka wafanye usafi, lakini waite watu wa DUWASA kuhakikisha kwamba wanadhibiti ile hali. Kama hali inaendelea na ile eneo nalo tutachukua hatua ya kufunga. Nitoe wito tu kwa wananchi wa Dodoma kuhakikisha kwamba kwa kweli kila mmoja anafanya usafi, lakini mita 5 kuzunguka kwenye eneo lake, kuhakikisha wanafeka, kuhakikisha wanasafisha mitaro ya maji ya mvua, kuhakikisha wanadhibiti utiririshaji wa maji taka ovyo kwenye mitaro ya maji ya mvua. Na sisi tutaendelea na hili zoezi, na tukibaini kwa kweli kuna mtu ambaye kwa kweli tunahitaji kuchukua sheria, tutachukua sheria kwa mujibu, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo. Lakini nitoe wito kwa wananchi ambao wana tabia kutupa takataka ovyo. Tumebaini leo tumekamata gari moja liko pale yadi. Huyu ni pickup. Huyu anachukua taka huko mtaani anakuja kuziweka kwenye eneo la miuji. Kwa hiyo jana usiku tukamkamata. Na yeye tumempiga adhabu, tumemtoza shilingi 300,000 faini, lakini atajibika kwenda kuondosha zile taka zote pale, kwa sababu hatujui ni nani alitupa. Inawezekana hili gari ndio linahusika kuchafua lile eneo. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Divisheni ya elimu sekondari Jiji la Dodoma ilifanya ziara jijini Arusha kwa lengo la kuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha ufanyaji utalii wa ndani kwa kutembelea mbuga za wanyama na sehemu mbalimbali za kitalii.
Dodoma Jiji FC itakutana na Mashujaa FC katika uwanja wa Jamhuri Stadium tarehe 28 Disemba 2024. Akizungumza na waandishi, kocha msaidizi wa timu Nizari Halfan alisema timu imejiandaa vizuri na wachezaji wote wapo sawa licha ya kutoka kupoteza mchezo wao dhidi ya Yanga.
Kwanza niseme alhamdulillah tumefika salama hapa. Kikubwa tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Mashujaa ni timu ngumu sana. Kwa hiyo tutafanya kila linalowezekana ili tuweze kushinda hiyo mechi ya kesho. Ukiangalia tumetoka kwenye majeraha makubwa hapa nyuma siku mbili tatu. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa kesho ni mechi ambayo inatakiwa lazima tushinde kesho ili kujiweka kwenye mazingira mazuri, kwa sababu ukiangalia mwenendo wa ligi sasa hivi pointi ziko mbalimbali. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kesho tunashinda mechi ili tujiweke katika mazingira mazuri.
Kwa upande wake, nahodha wa timu Agustino Nsata alikuwa na haya ya kusema.
Siku tunapenda kumshukuru Mungu, tupo siku hii tena tumekutana tena tukiwa salama. Kikubwa sisi kama wachezaji kwa upande wetu, maandalizi yalishafanyika tokea nyuma huko kwa game hizi mbili. Kikubwa tunalewa. Tuna mchezo mgumu pia tena kesho, lakini yote kwa yote tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kesho ili tuweze kutoka hapa tulipo. Pia kwa upande wetu sisi kwa wachezaji morali ipo ya hali ya juu sana. Yaani ipo morali ya hali ya juu na tulikaa wenyewe tukaongea. Kwa hiyo nadhani kuanzia kesho mashabiki zetu na wapenzi wetu watafurahi. Na pia tupende tu kuwakaribisha mashabiki zetu tena waendelee kutusapoti. Waje kutusapoti kwa wingi kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu kesho. Kwa hiyo tunaomba tuwajitokeze kwa wingi, waje watusapoti ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wetu wa kesho.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliokuandalia wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa na mimi Asteria Frenki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.